Msimbazi Simba, GB64 mnahusishwa sana kumsajili kiungo kutokea pale Azam Football Club Feisal Salum Feitoto. Hizi habari kwanza zinavuma sana mitandaoni GB64. Umezipata?
Habari tumezipata, mazungumzo yanaendelea. Mazungumzo yanaendelea. Feisal tangu dirisha kubwa alitakiwa aje Simba. Umeelewa bwana? Isipokuwa wenzetu wa upande wa pili ndio wanatuletea kauzibe. Hawajui kwamba yule ni mchezaji, career yake ni mpira, na anapaswa kuweka historia, maana yake kuchezea Simba na Yanga zote unaweka ni historia. Kwa mfano kama Ngasa ameshaweka hiyo historia, amecheza Simba, amecheza Yanga, amecheza Azam. Umeelewa? Frank Domayo amecheza Yanga, ameenda amecheza Azam. Kwa hiyo John Bocco amecheza Azam, amecheza Simba. Kwa hiyo na yeye anahitaji kuweka historia kwa sababu Yanga ameshacheza tayari, na hata baba yake alomlea kimpira Mwigulu Nchemba, Swaiba wangu alishazungumza kwamba Feisal sasa umefikia wakati wa kwenda wewe nini Simba, kwa sababu ushacheza Yanga, ushacheza Azam, ilichobakia sasa hivi kwenda nini Simba. Lakini wenzetu wanatuwekea kauzibe, hawataki Feisal ajue hapa aje Simba, lakini mwisho wa siku kamkataba kao kale kanafanya nini, kanaelekea ukingoni hako alikokaweka
Unaisha mwaka gani?
kale kamkataba nadhani kanaishia sasa hivi, kako mwishoni, miezi miwili mitatu iliyobakia. Kwa kama hata kuja dirisha dogo, basi dirisha kubwa atafanya nini? Atakuja ndani ya Simba Sports Club.
Wana Simba mnamtamani? Tuanzie hapo kwanza, wana Simba mnamtaka kweli?
Kwani hakuna timu isiyomtamani Feisal Salum. Unajua Feisal Salum ni mchezaji ambaye ni mchezaji wa ndani, lakini ofa anayokupa ni sawasawa na mchezaji wa nini? Mchezaji wa nje. Yaani vitu atakavyokuofa ni sawasawa na mchezaji professional. Yaani unapomsajili Feisal Salum, unapokuwa na mchezaji kama Mzamiru Yassin, unapokuwa na mchezaji kama Mzize, unapokuwa na mchezaji kama Chabalala, unapokuwa na mchezaji kama Shomari Kapombe, unapokuwa na mchezaji kama Kagoma, ina maana ni wachezaji ambao tayari utakuwa umepunguza gharama ya kwenda kuchukua mchezaji wapi? Professional, kuchukua mchezaji nje ambaye ni professional. Sawa, kwa hiyo unakuta mishahara ile inakuwa gharama ya timu inapungua. Kwa sababu kitu atakachokuofa Feisal hakina tofauti na kitu atakachokuofa Aziz Ki. Sio, umeelewa? Mfano misimu miwili nyuma kabla hajakuja wapi? Hajakwenda Azam, alivyokuwa Yanga. Nani Aziz Ki alikuwa anakaa benchi, Feisal anafanya nini? Anaanza. Ina maana Feisal alikuwa anakofa kitu kikubwa kuliko nani? Kuliko Aziz Ki. Kwa Feisal ni mchezaji ambaye wewe mwenyewe umeshuhudia mechi tuliocheza ugenini, magoli aliyofunga. Umeelewa bwana? Magoli aliyofunga timu ya taifa ni magoli ambayo timu ilikuwa tayari tushafungwa. Wale Mauritania walikuwa washafa nani wale nani Guinea walikuwa washatangulia tayari, lakini mwisho wa siku Feisal anakuja anafanya nini? Anaiokoa nini? Anaiokoa timu. Kwa moja kwa moja unaona ni mchezaji ambaye anaweza akakupa kitu, akakufa kitu ambacho hakitofautiani na wachezaji wa professional.
Unamwona akiingia katika kikosi cha kwanza cha Simba?
Anaingia anakuja kupambania namba kwa sababu Simba ni timu kubwa, alafu mwalimu wetu sisi ni mwalimu ambaye ni muumini wa kutumia wachezaji wote. Sawa, regardless wewe ni nani, wewe ni nani, yeye anachoangalia kwamba mchezaji apewe game up tight. Sababu mchezaji unapompumzisha mechi hii anakuja kucheza mechi ijayo, na maana tayari unampa game up tight. Kwanza anakuwa hajiamini kwamba mimi ni, anakuwa na constant number kwamba mimi ni constant katika nini kikosi cha first 11 cha nini cha team. Kwa hiyo ile inawajenga wachezaji kimorali. Kwa hiyo mchezaji anakuwa muda wote anakuwa mpambanaji, na ndio kitu ambacho kinatufavor Simba. Hata matokeo unaona aishi mpaka aishe, kwa sababu kila mchezaji akiingia anaenda kukupa kitu. Kwa mfano kama Awesu Awesu mechi na Mashujaa umeona hata hii mechi ya juzi kati hapo umeona Ladack Chasambi umeona mpira anaocheza sasa hivi. Barua sasa hivi amepumzishwa, akiingia naye utamuona jinsi atakavyofanya nini, atakavyocheza. Mukwala umemuona akianza, umeona anavyocheza. Ateba umeona kwa sababu Mukwala na Ateba sasa hivi haijulikani nani namba 9 katika kikosi cha Simba ambacho ni first 11. Kwa Simba hatuna kitu kinachoitwa first 11, sisi tuna regular starter players ambao karibuni timu nzima wana uwezo wa kufanya nini, wana uwezo wa kucheza. Ukija nyuma nani Abdurazaki Hamza na yule Karaboue Show unamuona kabisa kwamba yoyote atakayeanza basi anafanya nini, anakupa kitu. Shemalon Shondo alishapumzishwa, wakacheza Abdurazaki Hamza na nani na Shoma. Kwa hiyo unaona moja kwa moja kwamba timu sasa ina constant nini application ya kila mchezaji anatakiwa aende akaipe kitu nini Simba. Kwa hiyo commitment inakuwa ya hali ya juu.
Jumapili mna mchezo dhidi ya CS Sfaxien kutokea pale Tunisia. Lakini kabla hatujafika huko hatujapata kuzungumza kuhusiana na issue ya Ladack Chasambi kusema ya kwamba role model wake ni Max Nzengeli. Imezua mijadala mzito sana kwenye mitandao ya kijamii. GB64, wewe ni mtu wa mpira. Kauli ya Chasambi unaizungumziaje?
Chasambi anacheza namba 7. Chasambi anacheza namba 7. Unajua Kukojoa kila mwanadamu anapaswa akojoe. Sawa? Lakini leo ukitoka ukienda kukojoa pale kwenye lami, mfano mchana, kila mtu kwanza atakuona wewe mtu wa ajabu, na unaweza usikamatwe na polisi, mtu yoyote anaweza akakukamata. Sio, umeelewa? Kwani yule askari anayekuja kukukamata au mtu atakaye kukukamata wewe na kukataza pale usikojoe, yeye akojoe? Si anakojoa? Lakini je, ni right place? It is the right time? Si umeelewa? Kocha Chasambi kuzungumza kwamba role model wake ni Max Nzengeli yuko sahihi. Kwa sababu yeye anacheza namba 7, Max Nzengeli anacheza namba 7. Max Nzengeli ukichukua katika wachezaji ambao wanatoa commitment kubwa, sawa, eh? Sio kwa Yanga tu, kwa vilabu vyote ukichukua hivi 16, Max Nzengeli commitment yake iko ya hali ya juu kimpira. Lakini sasa ukija kiushabiki, ndio ile tunawazungumzia. Wewe ukienda kukojoa pale barabarani, watu lazima wakuchukulia hatua. Kwa nini wakuchukulia hatua ikiwa kila mtu anapaswa akojoe? Na usipokojoa, kuna watu usipopata mkojo wewe siku mbili, lazima utaenda hospitali, utamtafuta daktari uangalie una tatizo gani. Usimeelewa? Lakini je, ukikojoa watu watakuelewa? Kwa hiyo tunachoangalia right time, right place. Sawa? Ina maana alichoongea Chasambi yuko right, lakini isipokuwa which team, that is a problem.
Lakini kifootball zaidi tu bila ushabiki alikuwa sahihi.
Bila ushabiki alikuwa yuko sahihi, isipokuwa sisi ni watani wa jadi. Huwezi ukaongea vitu kama hivyo. Unawatoa mchezoni mashabiki wako na unawatoa mchezoni viongozi wako na unawatoa mchezoni vile vile hata wachezaji wenzio. Mimi kauli nilopingana nayo ya kusema kwamba hakuna cha kujifunza kwa wachezaji wa Simba. Kwa role model it's okay, lakini kwa kusema kwamba hakuna cha kujifunza kwa wachezaji wa Simba, ina maana Chasambi anajifananisha na Mpanzu. Ana cha kujifunza kwa Mpanzu. Chasambi ana cha kujifunza kwa Ateba. Chasambi ana cha kujifunza kwa Joshua Mutale. Chasambi ana cha kujifunza kwa Jean Charles Ahoua ambaye ndo mpaka sasa hivi ni MVP wa timu. Ndo mchezaji ambaye aliochukua man of the match nyingi na mchezaji aliochukua miezi miwili ya uchezaji bora. Ana cha kujifunza kwa Jean Charles Ahoua. Faulu anazopiga Jean Charles Ahoua, kwani Chasambi hataki kuzipiga zile? Kwa pale aliweka kuna kitu behind the scene kwake, lakini kwa kusema role model wake ni Max Nzengeli, it's okay. Sababu kila mtu ana maono yake. Sawa bwana.
Twende hapa Jumapili, mna mchezo wa kombe la shirikisho dhidi ya CS Sfaxien. Mchezo wa kwanza mlipata ushindi katika dimba la Benjamin Mkapa. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani GB 64 na wana Simba mmejiandaa?
Mchezo ni do or die, ni mgumu kwa sababu Simba anataka kuhakikisha kufuzu, kwa sababu kundi letu lina pointi, kila mtu ana pointi 66. Umeelewa, ana pointi 66. Alafu sisi mtu ambaye tuna compete naye huyu Bravo, yeye amepata ushindi wa pointi 3 ugenini. Ameshinda ugenini. Umeelewa? Kwa hiyo la sisi lazima tukashinde ugenini. Yaani ili kuweka insurance ya kufanya nini, ya kufuzu kuelekea nini? Robo finali. Kwa hiyo lazima tukapate pointi 3 ugenini au tupate pointi 1 ugenini.
Kwenye mechi hizi mbili mmebakiwa na mechi tatu, moja hapa, mbili ugenini.
Umeelewa?
Unaona Simba kwenye mechi hizi mbili za ugenini akipata sare au matokeo pia alama tatu?
Hii mechi ya kesho kutwa Jumapili, Simba anapata sare au anapata pointi 3. Umeelewa? Kwa sababu ile mechi ni ngumu, lakini Simba wameondoka hapa kwa hali na mali. Alafu pili tuna advantage ya wale jamaa kutokuwa na mashabiki. Na wewe wa Algeria unawafahamu. Sawa? Kwa Tunisia unawafahamu, Waarabu kwa kujaza uwanja. Kwa hiyo ile ingeleta, na kutokana na the way tulivyomalizana nao hapa kwenye hii mechi hapa, matokeo jinsi tulivyoyapata, wale wamemind sana na fujo walizozifanya wakaja wakajibishiwa. Kwa hiyo lazima wangeleta fujo kubwa. Kwa hiyo wachezaji wetu wangecheza kwa tension kubwa. Lakini advantage tuliokuwa nao kwamba wale jamaa wamefungiwa nini? Mashabiki. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba jinsi gani, sawa, hii mechi sisi tunahitaji na tunaenda kupata point 3 au point 1 ndani ya ardhi ya Tunisia.
Nikushukuru sana GB.
Asante sana.